You guys, Kenyans, what is happening in this country? Ni mauaji tu left, right and center. Watu wanapatikana tu wamekufa. Kuna miili ya watu ilipatikananga pale Kware after maandamano. Kuna watu walipatikananga pia kwa damu huko Thika wameuliwa. Kuna watoto walipotea kutoka shule fulani Endarasha Primary, sijui kama walipatikana. Right now kuna hii kitu ya Shakahola, hii watu kupatikana kwa mass graves Kericho. Now it is 33 bodies. 25 ni watoto, hii yenye imebaki nane ni watu wazima, adults. Watu wanauliwa na kina nani? How does the CID, how does the NIS lack information on this thing? And number two, sasa polisi hata hawezi sema hawakukua because kuna mtu alisema juzi ama ni jana, there's somebody who came na akasema gari yenye ilileta hawa watu na kuwazika pale ilikuwa gari ya serikali, it was a GK. Nani anaua Wakenya? Walidanganya mtu mwenye alikuwa wale watu wenye walipatikana Kware ati alikimbia, alihepa from the prison. Hawajasema ni nani aliua wale watu wenye walipatikana kwa damu huko Thika. Then watoto wakapotea, and then saa hii watu wamekufa, wanapatikana wamezikwa huko Kericho. Are we really mad? Kenyans tumechemka kweli. This country hatuko mahali pazuri. Kenyans, we are not safe. Upende ukatae, Kenyans, we are not safe. We are on our own. We are not safe as Kenyans. Watu wanakufa tu, watu wanauliwa tu mysteriously, then they show up kwa bush, kwa dam, kwa river. And since 2022 kufikia saa hizi 2025, so many people wameuliwa and so many people wamepotea, hawajulikani mahali walipo. Something is wrong somewhere. You and I know where's wrong that thing is. Hata sijui nimeongea kizungu gani hapo, but something is wrong somewhere and you and I know very well that we are not safe. Hatuko safe. And I remember Uhuru akisema hao watu chunganeni nao sana, mtakuwa mnasikia tu kwa news, fulani amepotea, fulani haonekani, watu hawaonekani, watu wameenda, watu wamepotea, watu wame end up, watu wanaokotwa, huyu ameokotwa huko, hana nini, hana nini. Uhuru said that thing. Yeye atakuwa akiwatch tu news. And by the way, he's watching the news and we are seeing what he used to say. Alisema watu watapotea, atakuwa akiwatch news, people will end up dead places yenye hazieleweki. It is happening. Guys, chukueni kura. Chukueni kura, chukueni kura. Sasa kama hii ya leo, hii ya saa hii yenye inaendelea saa hii, 33 bodies of people. Hao ni watoto wa watu, hao ni wazazi wa watu. 25 ni watoto. Mnauliza nini watoto? 8 ni adults. When you read about the story ya Epstein files, walikuwa wanafanya nini? Wanachukua watoto, wanawabaka. Wanachukua watoto, wanachukua damu yao, then wanawaua. Epstein files, wanatoa damu ndani ya watoto, wanafanya nini? Sasa saa hizi watoto wamepotea, watoto 25 wameuliwa, wanaulizwa nini? If you know anything about blood, kutoa mtu kubadilisha damu ya mtu, kuna kitu ningesema but I'm not gonna say it because you people you know, kuna wale watu wanakuanga na Alafu wanaenda wanabadilishwa damu. What if that is the case? Kuna mtu anaweza kuwa ama kuna watu wanaweza kuwa wako na kitu fulani. You heard about that story? Anyway, sina lawyer, I'm not gonna talk much about it. But Kenyans, we need to wake up. Nafaa tuchukue kura. Na nimeenda.